Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, siku ya leo viongozi wa upande wa upinzani wakiongozwa na Edwin Sifuna na yule ambaye ni Babu Owino wameweza kumshambulia Rais William Ruto akisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeendelea kuwakandamiza wananchi, ambapo viongozi hao wameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Donholm, ambapo Mheshimiwa Edwin Sifuna na pia yule ambaye ni Babu Owino ambaye pia ni mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye pia analenga kuwania kiti cha ugavana Nairobi, amesema kwamba iwapo serikali ya Rais William Ruto inataka kuweza kukabiliana na ufisadi, basi wanafaa waanze na nyumbani, ambapo Babu Owino ameonekana kumshambulia yule ambaye ni governor Nairobi, namzungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa Johnson Sakaja, akiweka wazi kwamba Sakaja ameendelea kuimaliza kaunti ya Nairobi, na kwa hivyo iwapo Rais William Ruto anatangaza kuweza kumaliza ufisadi, basi anafaa kuanza na wale ambao wanatembea karibu na yeye, akisema kwamba ndio taifa la Kenya liko na ufisadi, lakini watu wa karibu sana wa Rais William Ruto ndio wanafaa kuweza kuondolewa mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo Edwin Sifuna naye ameendelea kuishambulia serikali akisema kwamba yeye hawezi kubali serikali ya Rais William Ruto kuendelea kuwakandamiza wananchi. Hebu tuweze kutazama video hizi tu kwa ufupi, tuone viongozi hao walisema yapi.
Nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption, gavana wa Nairobi. Instead of kudishi na county, anadishi county. Instead of kudishi na county, anadishi county. Kwa hivyo rais, ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Maliza corruption, we want to see actions. Na instead of kuform ile multi-agency team ya kufight corruption, nataka uchukue serious apostles, men and women of God like Apostle Manyuru. Huyu mtu ana madoadoa hata kidogo. Huyu mtu akiwekwa kufight corruption pamoja na like-minded men and women of God, si corruption itaisha? Si apostle ataombea hao ambaye wanakula pesa ili wakule nyasi kama Nebukadneza? Apostle anaombea hao watu wakule nyasi kama Nebukadneza.
Tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu, nimepewa mantle yangu. Apostle Nebukadneza akitokea huko, ni kazi yangu ni kuinua mantle yangu.